Watazamaji wa YouTube nawasalimia wale wenye wanatazama kunani ku channel yangu. Mungu awabarikie. Nataka tuongee mambo ya kuhusu Mungu. Mshajua kama niko muombaji, niko na hubiri injili ya Mungu kusudi watu waokoke. Naleta tena maneno yenye atakujenga wala yenye atakufunza. Mungu atuhurumie. Wewe mwenye tunachangia njia kwenda mbingu, tumtumikie Mungu vya ukweli. Tuone kama Mungu atatuhurumia hizi dhambi zetu, wala aturumie, atupe maisha juu dhambi ni mingi kwa hii dunia. Mungu atuhurumie. Acha kwanza niombe. Ee Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili unanifikisha kwa sai Baba. Niko hapa na kuja kwa ile kazi yenye nitumana Bwana, nihubirie watu ase batubu zambi na bapande cha kumi. Ile kazi Baba ndio ini kweko. Nakuomba Baba mwenye na kamera umpatie baraka. Na wenye tasikie maneno Baba ubabarikie. Yesu Kristo, shusha Roho Mtakatifu wako Baba niongoze. Isikuwe mingi ya kusema, ikuwe ni Roho Mtakatifu Mungu atasema. Nakuomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki zangu Mungu awarumie. Na mimi Mungu anihurumie. Lakini mutanisamee. Hii siku ya leo ni siku ya mpepeo mingi, sijui kama utasikia mzuri, lakini kisi utasikia ni hivyo hivyo. Mungu atuhurumie. Rafiki zangu wenyewe unanitazama kwa YouTube, Mungu awabarikie. Tena nakuja kuambia Mungu iko na kisirani juu ya mwanadamu. Tulishamwacha cheo chake tukajikabidhi shetani. Mungu tushikamuacha, Mungu tushikamutupa, tukafata huyu shetani kiti yake, tukusa tujikabidhi shetani. Hivi shetani anavuma na watu ndio wenye natumana anavuma. Satani tushamupa mamlaka yote juu ya nini? Ndugu zangu, kila mtu anajijua matendo yake. Mungu atuhurumie. Unajua jinsi huko na mimi najua jinsi niko. Mungu atuhurumie. Lakini nasema hivi, tuokoke. Huyu Roho wa mbinguni mimi natumana niwaambie mtubu na mpande cha kumi. Ndugu zangu, kuna kisirani. Unaanza kuona jinsi maiji fulani fulani ziko zinapigwa, ni Mungu huyo. Siku nasema ni shetani kwenye huko vita, usio nasema ngo kabila fulani ndio nachukia ingine. Hapana, Mungu yeye pekee ndiye anaifanya. Mungu yeye pekee ndiye anaifanya batu bagongane kwa juu ya nini? Chu hata hatumuombi heshima yake tena hatumupi. Rafiki zangu, tutakuwa banani? Kutoka kwa huyu Mungu Baba wa mbinguni, huyu mwenye kuumba mbingu na dunia. Hii pumzi tunapumua, yeye alitutia mwayo. Sasa shetani mwenye tumia muda kweli. Satani atatupa nini? Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie kweli. Kila mtu yote anajijua. Matendo yako wewe mwenyewe unayajua. Hacha roho yako sasa iguhukumu wewe mwenyewe na bado Mungu akufikia. Ujiulize, je, kwa tumikia Mungu basi mtumikie. Ujiulize kama Yesu anakuja kukamata watu saa hii, kunyakua watu na mimi niko ndani kweli. Roho yako ikuhukumu wewe pekee pekee. Ujiulize kama njia yenye kwemo inampendeza Mungu. Lakini nikwambie, sijui kama uko unaiona, hizo ni siku za mwisho. Uko mwenye mtoto mdogo, uko mwenye nakomara, uko mwenye nazeeka, tujue kama tu tuko siku za mwisho. Ile mambo yote Mungu alisema na maandiko yote iko na timi, kuko maiji fulani fulani Mungu anaanza kutumikemo. Hata nataka kuambia wewe mwenye ungaliki na nchi yenye ingaliki imo amani. Sababu kwa tuombe ndugu zangu, Mungu atutoshe kwenye kisirani tuko nayo. Mkwe tuombe Mungu atutoshe kwa kisirani Mungu iko nayo. Mungu atuhurumie na Mungu aturehemu.
Lakini atatuhurumu kwa juu ya nini? Kwa juu tutatubu. Sijui kuomba Mungu msamaha, bandugu. Binatushinda mu njia gani? Kuomba Mungu msamaha. Kuambia Mungu, wewe Mungu, nilifanya zambi. Kwa saa hii nakurudilia. Mungu nisamehe. Hiyo ni kitu kabisa chenye kisha kuwa ni mzigo kwa watu wenye niko kuna kwa hii dunia kweli. Kuomba msamaha kabisa vitushinde. Tunakufa vibaya sasa. Acha tuangalie hivi vyenye vinawapoteza, vyenye vitafanyiza moto. Acha tuvione. Huyu Mungu naye anaviweza kweli. Wala siku nafanya mainji. Aisha sema siku za kutosha. Hatumana watu wa kumsemea ngambo na ngambo. Lakini watu hawataki kusikia. Kuambia kama Mungu alisema hivi na hivi, nasikia wengine wanaanza sema ngo hiyo ni njara, ngo hiyo ni njara, ngo iko inabaruma. Mungu atuhurumie. Ewe. Hakuna chenye atafanya bila kujulisha watumishi wake. Mbele afanye kitu chochote, anatuambia kwanza. Lakini ukukia kuambia watu yewe ni mtubu, Mungu asitufanye hivi na hivi. Ndio ni manjazi ni batesa. Mtakataa kutubu, lakini hamtakataa na kuona. Fimbo ya Mungu iko juu ya mwanadamu. Mungu atuhurumie. Kuko watu wenye biko mwa hii dunia, banatumana dunia inahangamia. Mtu mwenye iko ngambo ya Mungu na iko ngambo ya Satani. Huyu, abo watu njo wenye banajaa hii dunia. Akigonjwa na ni Mkristo, anaenda ku waganga. Mwenye anataka cheo ni kwenda ku waganga. Mwenye anataka cheo mkanisa, kama anataka kuwa bishop, mpaka anaenda kwa waganga. Kuko kuuliza Mungu hakuna, ndugu zangu. Kila kitu chote hivi ni kwenda kwa waganga. Mungu sasa anasirika. Kazi yake ni kumuuliza, kama uko na shida, wewe piga makoti, muulize Mungu, nifanye kwa hii shida fulani. Si Mungu atakujibia, bandugu. Lakini paka hamuyaenda kuzimu, hamuenda wapi, hamuyarizika. Acha Mungu sasa tuoneshe. Acha tupigwe fimbo kabisa, na tukalalamikagi, njo hivyo. Kwa juu njo vyenyewe tulichagua. Mungu atuhurumie. Acha niwaambie huyu bwana mwenye anajua kama iko sawa, huyu bwana Sauli, kweli kabisa atubu. Atubu. Watu wenye iko sawa huyu bwana Sauli, njo wenye banatukokotea majaribu. Huyu Sauli mtamusoma mu Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 28. Samueli wa kwanza 28. Mwanze ku mstari wa 8, mufike ku mstari wa 19. Samueli wa kwanza, mwanze ku mstari wa 8. Samueli wa kwanza 28. Mwanze ku mstari wa 8, mufike ku mstari wa 19. Wala sijui, wala nibasomeko kidogo. Huyu baba Sauli, usikie gisi alifanyaga. Nuko Sauli aliyoberanya. Najua kama hii kitabu ni ya Kirundi, lakini mweye mutasoma mu Kiswahili. Munavijua. Hii kitabu kuna hicho ya Kirundi. Wala nibache nyipe mgisome. Najua kama mtaviona. Watu wa Mungu, mtaviona. Wacha niwachie hapo nyinyi peke mjisomee. Samueli wa kwanza 28. Mwanze ku mstari ya 8, mufike ku mstari wa 19. Mwone jinsi Sauli alifanya manyanga. Akaenda kudanganya huyo mfumu, anajua jinsi anaenda kwa huyo mganga. Tena akafanya tena manyanga. Mungu wangu. Na yeye mfumu naye akaenda kumdanganya. Yeye alikuwa anajua kama mfumu hatamjua. Lakini akamtambua. Na huyu mwenye alikuwa anaenda kutafutisha, alimwambia mapema, "Wewe Mungu alikutumana uende uue watu fulani. Bale watu hakubauaga." Mungu akasikia kisirani, akasema kama hii kiti yako sio yako tena, nitaigawia wengine. Kisha mtumishi wa Mungu akakuwa kujifikia yake, na kufikishia hiyo ujumbe yake.
Lakini cha kushangaza nasikia gisi naenda kumlamusha mkaburi. Jiulize mtu mzima anaenda kulamusha mtu mwenye kufia yake, wamwambie gisi atafanya njo tena akuwe kingi. Batu ba Mungu ni watu ba mingi, ni watu ba mingi njo benye wanajaa kwa hii dunia. Hawa batu benye biko sawa ya huyu bwana, unakutana ngambo moya biko mkanisa, magharibi banengene yake kuzimu, au batu biko sasa unakutana kama iko mkanisa anasema mzuri, neno la Mungu atalisema na watu watakutana ni vya ukweli, lakini matendo yao njo machafu. Abo sasa ndio wanatuma sasa Mungu anakuwa kuangamiza dunia, atatuangamiza kweli. Muko ngambo mbili. Hamuko Bakristo ba kawaida, hatuko Bakristo ba kawaida. Kwa juu ya nini? Mungu anaona yote. Hakuna kitu tunaweza kufanya Mungu na hatakiona. Rafiki zangu, watu wenye mko sawa huyu bwana, wewe tumana Mungu anakuwa kuangamiza dunia. Wacha tupigwe mafimbo. Fimbo ya Mungu iko namna mingi. Kuko magonjwa, kuko hii mai kujaa batu na bafunikia, kuko vita, kuko njaa, kuko kila kitu. Fimbo ya Mungu iko namna mingi. Mungu atuhurumie, watu wa Mungu mutubu na upande cha kumi. Kwa sababu Mungu hatatuachia hivi hivi nyine. Tubakie mu vitu vyenye biko sawa hivi. Mungu atuhurumie. Muombe Mungu kwa kweli, wa ndugu zangu. Mungu anataka tuokoke. Mungu anataka tuokoke. Lakini hatupendi. Mungu anataka tumtumikie, lakini tunatumikia shetani. Mnajua kama ni adui wetu tangu zamani, tangu mtu aumbwe, shetani ni adui, si mnavijua? Mpaka leo, mpaka leo, heshima ya Mungu unaenda kuikabidhi shetani. Kama Mungu hatatuachilia. Na hii pumzi, unajua kama pumzi unapumua ni yake. Shetani nani mwenye anaweza katia pumuzi? Yeye kazi yake ni kutoa pumuzi. Lakini hakuna mwenye anaweza katia pumuzi. Juu ya nini Mungu hatumheshimie? Juu ya nini Mungu hatumuogope? Mnashinda mnauana ngambo na ngambo. Mnashinda mnafanya vitu vyenye havistahili. Mungu mnamuacha. Wakati sasa anatuletea mashida, si tuko tunalia, ngo Mungu anatufanya hivi na hivi, wala kama anatusukumia mavita, utaenda mko mnasema sema ngo kabila fulani natuchukia, ngo kabila fulani, hapana, Mungu yeye iko naifanya. Manchi zote zenye ziko nagombana. Si msiseme ngo kabila fulani unachukia fulani, hakuna. Wala usiseme ngo nchi fulani unachukia nchi fulani, hakuna. Mungu yeye pekee ndiye iko anaifanya. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Ni Samueli wa kwanza 28, mwanze ku mstari wa 8, mufike ku mstari wa 19. Njo muone manyanga yenye kunafanyika. Mpaka leo watu wenye kuko sawa Sauli, na kwa leo wangaliki. Na njo bamenye kuzinda benye mko naomba Mungu. Hawa batu benye mko naenda kulamusha watu kuzimu. Jiulize shida na kushinda, unashindwa na uko na shida ya munyumba, mpaka uende kuzimu, uende kulamusha wenye washajikufia. Unaweza jinsi utaishi. Hivi kabisa, kama Mungu yeye pekee hatatuitikia. Ndugu zangu, kila kitu chote kuko na kulamusha wenye mko kuzimu. Nataka kuua mtu, mnaenda kuuliza wa kuzimu, kufanya nini? Ndio mtu fulani nimuue. Watu wa Mungu. Ewe watu wa Mungu. Ewe Mungu wangu. Mutubu, Mungu atuhurumie. Mutubu, Mungu atuhurumie. Mimi nilitaka ndaachie hapa. Wewe peke. Tena hicho nawaambia. Tena nivirudiemo. Watu benye biko sawa huyu bwana Sauli, njo ba mingi. Na njo wanatuma dunia inataka angamia. Roho yako ikuhukumu kama wendage mu bafumu we. Roho yako ikuhukumu kama weye awendage kukuraguza. Kila kitu chote unakimbia, unakimbia, unakimbia. Mnaacha Mungu. Tena mimi nafanya na kama kanisa. Mingi fanyizwa na wapagani sawa. Lakini kuna fanyizwa na watu wa kuomba. Si muko wengi, ba kuomba Mungu ya kweli ni wadogo. Mungu anakuza wenye anatumikisha. Tutakuwa ni wanani? Acha sasa tuangamie juu ya masikio ngumu. Hamutaki Mungu mtumikie. Hata duniani yote, yote laana. Nyi watu mwenye mnakataa kutubu. Mwachie bapagani, nyinyi mko wapagani. Lakini wewe unajua kama unasimamia kanisa fulani, jua unaenda kuzimu kani tena.
Wewe ndio mwenye unajua kama uko muombaji fulani. Jua nini unaenda tena kuzimu? Bakristo ambao kwa naomba Mungu, Mungu kama anakataa kuwajibia, kwa kuzimu ndio kwenye wataenda. Tuko ba mingi. Batu wa Mungu tuko. Batu wa mingi tuko. Na makabila zote ambao batu biko. Unaomba Mungu, unaona kwamba Mungu akujibie mbio, kisha unakimbia kuzimu. Unaenda kulambisha mizimu, njo nikwambie jinsi utafanya. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie, Mungu anahurumia sana. Hata sasa tufikie shi wote. Ego. Kwa njo tuichagua. Mtu anajua kama iko sawa Sauli, atubu. Na shinga na kuuliza Mungu gisi atafanya, naenda kulambisha utumishi wa Mungu wa watu. Naona kazi ya kutumikia Mungu. Mkristo akufage wote. Usije jinsi alikosa kwenda kufanya kuomba Mungu, akaenda kulambisha ule mtumishi. Tena muone na jinsi alikuwa ashamwambia. Kama ulidharau Mungu, hakutumika kazi yenye alikutumana. Njo maana Mungu atakuonyesha. Na akamuonyesha nini? Akakumbuka. Acha niende, hata kama Samueli alikufaga, acha niende kumuuliza. Watu wa Mungu. Hiyo inastahili kweli? Sasa Mungu ni wa kazi gani? Mungu ndio wa kutumalizia mashida. Mungu ndio wa kuomba na anatujibia. Lakini kazi yake iko sawa, yani Mungu yeye tena hana kazi. Shetani ndio imeshapatia cheo. Mungu atuhurumie. Mimi namalizia hapa. Malizia hapa, lakini roho yako kuhukumu. Na mimi nihukumu. Uone kama uendaga mwafumu. Njo tupate kuishi vizuri. Bila hivyo tunahangamia kweli, hakuna vitu vya kujifariji, tunahangamia. Mungu atuhurumie. Namalizia hapa. Ee Baba wa mbinguni, niko kwa ile kazi Baba unitumanaka. E Mungu mwenye uko mbinguni, Baba yangu, barikie watu wenye watatizama hii video, wenye watasikia hii maneno ya Sauli mwenye alikataa kuuliza jinsi ataongoza nchi yake, akaenda kuuliza mubafumu ngo balamushe Samueli. Baba alikataa kumusikiliza na angaliki mzima, lakini akaenda kumuuliza tena, Samueli ashajikufia yake. Baba usifiwe na ubarikiwe. Ile ni ile kazi nitumanaga Baba, watu wapande cha kumi na watubu. Ubarikiwe watu wenye watakuwa kutazama hii video na kuisikiliza, na ubarikiwe wewe mwenye kwenda nikamere. Nakuomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.